Anna ayyama shahri Ramadhan, hakika haya masiku ya mwezi wa Ramadhani yaliyopita, idha marrat bilmuslim fahiya fursatun min furasi al-umri, yanavyokuwa yanapita kwa Muislamu, hiyo ni fursa katika fursa za umri wake. Kad tati lahu hadhihi alfursa maratan ukhra, inawezekana hii fursa ikamjia mtu mara nyingine. Wakad yuwafihi alajal kabla bulughihi dhalika, na anaweza kupatwa na umauti kabla ya kufikia fursa hiyo nyingine ya mwezi wa Ramadhani unaofuata. Wal amru almuhimu ibadallah, na jambo la umuhimu enyi waja wa Allah, an takuna hadhihi alfursa kad intuhizat bishukriha fi taa, iwe hii fursa ambayo tumeidiriki iwe imetumika na kupatiwa faida kwa mtu kuitumia katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, walbu'di min almaasiya, na kukaa mbali na maasi ya aina mbalimbali. Wa ahamu min dhalika an tahsula almudawamatu ala dhalika, lakini jambo la umuhimu zaidi ni kupatikana kudumu juu ya hayo. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, mwabudu Mola wako mpaka ufikiwe na umauti. Kwa jambo la kufanya matendo yaliyokuwa mazuri sio jambo la mwezi wa Ramadhani peke yake, bali wewe Muislam inabidi ufanye hivyo mpaka kufa kwako. Waqala ta'ala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mlioamini muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumwogopa, na msife ila mufe aliyekuwa ni Waislamu, msife ila mufe aliyekuwa mna matendo ya Waislamu. Fala yaliku bilmuslim wakad dhaka ta'ama taa, haiendani kwa Muislamu baada ya kuwa yeye ameonja ladha ya taa fi shahri Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, an yahilla mahalla tilka alhalawa mararatul maasiya, kuingia sehemu ya huo utamu uchungu wa maasi. Kwa hiyo tujitahidini baada ya kumalizia kwa huu mwezi wa Ramadhani, tudumu katika yale ambayo tulikuwa tunafanya katika mwezi wa Ramadhani na kukaa mbali na yale ambayo tulikuwa tunajitenga nayo katika mwezi wa Ramadhani.